Aliposti Insta story. Nisikie nikwambie. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mwana FA ni mwanamuziki mwenzetu na anaujua ugumu wa kupata tuzo, kwa sababu yeye hajai kupata hiyo tuzo ya Afrika ya nini. Sasa hivi ni waziri, tunamheshimu kama naibu waziri, na mimi namheshimu sana na ni rafiki yangu. Kwa nikimwambia namwambia kwa sababu ana karata ya wanamuziki ndani yake. Kwa nikimwambia Mwana FA kwamba hata kama hii HARMONIZE, kama yeye ame appreciate kama ni tuzo kubwa, anatakiwa aweke pale mbele. Insta story ni kama vile yani wale wanitolee kelele. Sio kama unanielewa vizuri.
Kwa hiyo sio haina umuhimu.
Haina nguvu.
Mbona Lukuga na kuposti wewe kwenye Insta story?
Ukiona Lukuga ananiposti mimi kwenye Insta story, ujue huo wimbo ni wimbo ambao nimeufanya mimi mwenyewe.
Hata kama na wewe.
Lakini kama fanya naye yeye, njoo hapa nikuoneshe page ya Lukuga akiwa ameweka pale mbele wimbo wangu wa Amen.
Sasa mbona hiyo Mwana FA ni ya HARMONIZE?
Yes, ndio maana yeye ni waziri wa sanaa na michezo.
Posti kama Lukuga amepongezwa na wizara.
Wizara inampongeza yeye kama waziri ambaye ni mwanamuziki. Anatakiwa kuonyesha kwamba bana, sasa tangu ameingia kwenye sanaa, kwenye hiyo wizara, au vijana wanashinda matuzo na mambo, lazima aonyeshe. Mimi nasema, unajua tukiongea hapa unaona kama ni utani. Lakini kama atakuwa anafanya hivi vitu vya Insta story na kila kitu, kwa mfano angalia alichokifanya hapa kwa kina Mbosso, Whozu na Billnass. Wamekata rufaa, wamefika kwake, kaona, ameangalia, kaona hawa vijana wanatakiwa kupata riski, rufaa yao imetiki, wamelipa tu fine, lakini wanaweza kuendelea kufanya kazi. Hapo tunataka Mwana FA afanye. Support ujinga. Kama kuna sehemu mtu kafanya vitu vya ovyo, kwa mfano Mbosso kani video news sana. Mwenyewe niko upande wa BASATA. Kwenye ile video muonekano wake na nini na nini, ilitakiwa itengenezwe mfumo ile video inaonekana usiku. Umeelewa vizuri? Japokuwa ni acting, lakini Mbosso aliniuzi sana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii nyundo alopigwa Mbosso hii ni sawa. Alipe hela za watu ili aache ule uhanango aliofanya mle ndani. Umeona apingi kila kitu.
Wasanii kuadhibiwa zinakatwa baada ya muda mfupi kama itawalemaza rudia makosa.
Rufaa inaruhusiwa hata mahakama. Ukifungwa leo kesho unakata rufaa unarudi mahakamani tena. Kwa nini yani kwa wasanii ndio rufaa iwekwe ndefu? Wewe naye mtu tolee kelele.
Babalevo, ningependa kufahamu mkubwa ambao utakuwa unapatikana China na Dubai. Wewe ni msanii, utaitumia kupromote?
Tunatengeneza mfumo ambao utawafanya hata wasanii wa huko wakitaka chakula wapate chakula ambacho ni cha nyumbani. Lakini pia tutawa invite wasanii, tutasafiri. Mimi umesema naitumia kidogo, ameshakwambia atanisafirisha kwenda China. Ukifika China hata kufunga minyororo kwamba usishuti video China, usishirikiane na wasanii wa China, usifanye kazi na wasanii wa China. Unaweza ukajikuta.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.